Hebu tumalizie Ongea na Janet. Leo tutakuwa na Linah. Linah hajawahi kuja katika Ongea na Janet na kuna kitu kidogo nataka atuambie. Inawezekana umekisikia kupitia sehemu nyingine lakini si kupitia Ongea na Janet. Ulikuwa busy na Fiesta.
Yeah.
Kila mahali umeenda.
Kila mkoa ambao sijawahi kufika nimefika.
Ulikuwa unajisikiaje ukifika kwenye mkoa ambao hujawahi kufika?
Nilikuwa najisikia raha, pia ilikuwa inanipa hamu ya kuweza kuzidi kutembelea mikoa mingine kwa jinsi watu wanavyonipokea.
Okay, umeishi Dar es Salaam muda mrefu eh?
Yeah.
Na kazi zako nyingi ni Dar es Salaam. Ukifika kwenye mkoa ambao ni nje ya Dar es Salaam, kuna kitu gani tofauti ambacho ulikuwa unakiona au kinakufanya uone ya, niko nje ya Dar?
Okay, cha kwanza kabisa ni mazingira.
Oh, eh?
Yeah, unajua hapa tushazoea yani ile, yani tunapozunguka zunguka kwenye maeneo eneo fulani tunajikuta tunakutana na watu wale wale kila siku.
Eh. Sura zile zile, hamna jipya.
Sura zile zile. Yeah.
Ehe.
Lakini mikoani tunakutana na watu tofauti, idea tofauti.
Mm.
Tushajengea kwamba wenzetu wako huko, sisi tuko huko.
Eh.
Kwa hiyo hawawezi kufanya kitu chochote juu yetu.
Eh. Mhm. Ehe.
Lakini kumbe wana uwezo mkubwa wa kufanya.
Kwa hiyo wamewapiga bao.
Yeah.
Stars kibao wameibuka kwa nasikia.
Kabisa.
Okay, Linah, kuna kitu nimekisikia lakini nilitaka kusikia kutoka kwako mwenyewe. Hearsay zinasema kwamba Linah sasa hivi amekuwa designer, Linah amejichagulia aina ya mavazi, Linah sasa hivi anasimamia ushonaji wa nguo zake mwenyewe, na inasemekana Fiesta ulikuwa na mavazi maalum uliokuwa unavaa. Ni kweli?
Yeah, ni kweli. Cha kwanza kabisa nimeona kwamba wasanii wengi tunapovaa mavazi tunajikuta tunafanana na mashabiki wetu.
Mm. Okay.
Unajua ili shabiki akupe heshima kidogo lazima uwe tofauti na yeye kidogo, atasema Linah, umeelewa?
Uwe tofauti. Okay.
Lakini mnapokuwa labda mimi nimevaa blouse naenda kwenye show nakutana na shabiki yangu tena naye amevaa hivyo hivyo.
Naye amevaa hivyo hivyo.
Kwa hiyo shabiki
Kumbe mliingia duka moja. Ehe.
Kwa hiyo shabiki anakutengenezea mazingira fulani kwamba
Tuko.
yani hakupi ile, hakuweki utofauti.
Okay.
Kwa hiyo kwa kukaa na kufikiria nikaona bora nianze kudesign mwenyewe
Unafikiri watu wengi wanapenda kuwa tofauti eh? Hasa stars.
kabisa.
Wanataka kuwa tofauti na mashabiki wao.
Yeah.
Wewe umejibadilisha vipi?
Mimi nilikaa nikafikiria sana sana, nikaona kwa nini nisiwe Kiafrika?
Okay.
Mimi ni mwanamke wa Kiafrika.
Ehe.
Yeah, kabila langu linaniruhusu kuwa Kiafrika.
Kuwa Kiafrika. Ehe.
Yeah, kwa hiyo nikaamua nikawa nachukua baadhi ya vitenge, nafuatilia baadhi ya designs ambazo labda kwenye mitandao, then nawapa mafundi wangu wananishonea.
Oh, wow. Mhm. Kwa hiyo wewe umerudi kwenye vitenge.
Yeah, nimerudi kwenye vitenge lakini kwa design ya kwangu mwenyewe tofauti.
Nikitaka kuvaa kama Linah nafanyaje eh? Kwa mfano nasema okay, Linah, kuanzia sasa hivi show yangu ya Ongea na Janet nataka ivalishwe na Linah. Inawezekana? Unaweza ukanivalisha kabisa nikasema hii nguo nimevalishwa na Linah.
Inawezekana. Yaani ninaweza nikakuvalisha kabisa.
Haiwezekani Oh yes, mimi ningependa nivalishwe at least hata kwa mwezi mmoja.
Unataka unipe ofa nini? Usijali.
Nivalishwe na Linah.
Nakuahidi mbele ya mashabiki zangu.
Kweli?
Yeah.
Vipi jamani? Mbona kama mnanionea wivu hivi? Eh?
Yeah.
Mbona kama mnashangaa eh? Mimi kweli ningependa kuvaa mavazi yako kama moja pia kukusapoti. Ni Ukiachana na kuwa designer sasa hivi unaimba, watu wengi sasa hivi wanafanya vitu vingi, yani akifanya kimoja anajigundua na kipaji kingine na kingine na kingine.
Yeah.
Wewe ni mwimbaji ambaye ni mmoja wa mastaa wachache ambao wanawika na ambao pia wanaweza kuhandle game.
Yeah.
Umejigundua pia ni designer.
Yeah.
Kitu kingine ambacho lakini kuna nilikuona pia unaigiza kwenye 69 Records.
Yeah, naigiza. Yeah, naigiza vile vile nimefanya karibu kama filamu mbili za mastaa wa Bongo Movie bado hazijatoka.
Okay. Kwa hiyo unaigiza, unaimba, sasa hivi una design.
Yeah.
Kitu gani kingine unafikiri kukifanya?
Nasuka nywele pia.
What?
Yes.
Ni msusi?
Kabisa.
Serious?
Serious.
Hii style yangu unaweza ukanisuka? Kwa hiyo unaweza ukanivalisha vitenge vyako na nywele ukanitengeneza mwenyewe.
Kabisa, nakusuka vizuri. Na nikakusuka. Yeah.
Hizo umetengeneza saluni kwako? Una saluni au una kwa order?
Hapana, sina saluni. Ila sijawahi kuanza sasa rasmi kuanza kumsuka mtu, lakini sikupanga niiseme, lakini soon nitajaribu.
Utaanza. Wewe mwenyewe utakuwepo saluni. Kwa sababu mimi nitapenda nije saluni nimkute Linah, otherwise mimi sitasukwa na mtu mwingine.
Yeah, na mpango huo, lakini unajua kulingana na kazi yangu na muda mrefu nakuwa kazini, Sidhani kama nitakuwa napata muda, lakini kwa wale ambao watakuwa wanapenda sometimes Linah mwenyewe ashike vichwa vyao.
Kwa kweli mimi naomba niwe mmoja wapo. Okay, kuna kitu kingine ambacho ni Dina Marius amekuwa ni producer kwenye kitengo cha entertainment.
Ndiyo.
Akaniambia Linah atakuja, lakini akaniambia pia Linah sasa hivi anapenda kufanya vitu live.
Yeah.
Unapiga gitaa sijui nimeambiwa. Unapiga wewe au somebody else?
No, mimi nafanya tu live performance.
Unapenda zaidi live kuliko ile playback.
Kuliko playback.
Mtazamaji wangu, Linah ataperform leo. Mnasikia jamani, Linah tutatumbia leo.
Yeah, nitaimba.
Hebu naomba tuimbie.
Okay.
Karibu kwenye stage.
Mko tayari jamani? Tunaimba pamoja lakini. Tunaweza tukaimba pamoja. Ninapenda nisikiapo sauti yako boy, inapoimba masikioni mwangu, nahisi kupata raha. Ninahisi nikiwa nawe nitakuwa juu, aloniacha mwanzo simfati tena. Ninaomba unipe kumbatio lako boy, baridi lokwepo mwanzo isiwepo tena. Ninahisi ukiwa nami nitakuwa juu, aloniacha mwanzo simfati tena. Atatamani niwe wake, oh, akithubutu anifate. Atatamani niwe wake, akithubutu anifate. Oh, oh, oh. Yeah. Oh. Aliposema mimi wa kazi gani, wewe uliwaza utanipata lini? Bibi tambua hakujua thamani yangu, wewe unayefahamu, naomba unipende. Aliposema mimi wa kazi gani, wewe uliwaza utanipata lini? Bibi tambua hakujua thamani yangu, wewe unayefahamu, naomba unipende. Wote mikono hivi. Atatamani niwe wake, akithubutu anifate. Tuimbe pamoja. Atatamani niwe wake, akithubutu anifate. Oh, oh, oh. Asante. Hii nyimbo naenda kuimba sasa hivi huwa inanikumbusha mengi sana. Kwa hiyo bila shaka na wewe utaweza kuifeel, Weza kuielewa. Kumbuka tuna wenzetu wengi waliotangulia, RIP Langa, RIP Mangwea, RIP Steven Kanumba, RIP wote waliotutangulia. Najua kama umelala na uwezi amka, wewe wewe, ila kufumba kwako macho kusinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu. Najua kama umelala na uwezi amka, wewe wewe, ila kufumba kwako macho kusinifanye nami nikufumbe kwenye moyo wangu. Furaha yangu mimi kulia paka nahisi duniani kama naonewa, ama single lady nimebakia, yule nilompenda kachukuliwa. Lonely, lonely nimebakia, nusu ya moyo wangu imeteuliwa, muda wote mpweke huku nalia, paka nahisi namkufuru Mungu kwenye dunia. Oh, yeah. Oh. Nililia machozi nilipoambiwa upo na mie. Malaika naomba simama, mumpokee na mshangilie. Nimezongwa na upweke unaofanya nikukumbuke. Picha yako usoni inanifanya chozi linitoke. Oh. Nililia machozi nilipoambiwa upo na mie. Malaika naomba simama, mumpokee na mshangilie. Nimezongwa na upweke unaofanya nikukumbuke. Picha yako usoni inanifanya chozi linitoke. Oh. Naomba mweke mikono yenu vifuani. Oh. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua. Oh. Furaha yangu mimi kulia, mpaka nahisi duniani kama naonewa, ama single lady nimebakia, yule nilompenda kachukuliwa. Lonely, lonely nimebakia, nusu ya moyo wangu imeteuliwa, muda wote mpweke huku nalia, mpaka nahisi namkufuru Mungu kwenye dunia. Vyombo naomba mnyamaze. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua. Nashindwa kulala, haja ya moyo wangu naijua, machozi hayaniishi, homa. Oh.
Hey. Ooh. Thank you.
Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show.
Ongea na Janet Show.
Ongea na Janet.